Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Nandy Nandela. Tuko na Juma Lokole pamoja na Nandy. Nandy bwana, siku ya jana aliweza kupost hapa picha katika mwonekano fulani hivi amevalia zake. Hiki ni nini hiki sijui kichwani amekivaa hicho. Inaitwa kinini hicho? Kofia sijui nini hicho. Sijui, utaniambia hapo kwenye comment section. Sasa Nandy bwana amekuja na kupost hiyo picha. Amependeza by the way. Ameonekana vizuri na nini, msanii lazima ubadilika badilika, vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuwa amepost hivyo, kuna shabiki mmoja bwana hapa akajitokeza, anajiita Happy Charles. Yeye akaja tu akamwambia kwamba huna uzuri wowote kenge wewe. Yaani bila hata kosa lolote, bila kufanywa chochote, bila Nandy kufanya chochote, bila nini wala nini, wala Nandy hajajisifia lolote. Yaani yeye tu amekuja tu huyu kwa hasira zake akasema huna uzuri wowote kenge wewe. Yaani manake ni kwamba anamchukia, namchukia, hata kumuona tu anachukia. Unaona bwana, yani hata kumuona tu ile huyu mdada inaonekana hampendi Nandy to the maximum. Unaona bwana. Sasa Nandy akawa ameiona bwana ile comment ya huyo mdada. Yaani Nandy naye bwana akashikwa hasira. Mwisho wa siku hasira ikabidi aishie tu kucheka. Yaani aka comment tu hapa kwa kucheka mno, akacheka sana. Juma Lokole akaja akasema da, yani mtakuja kuwaua jamani hawa wasanii, nao ni binadamu wana mioyo. Yeye akaja akasema da, wangapi tumeenda kumkagua Happy. Yeye akaja akasema du, huyo Happy mwenyewe sasa ana macho kama taa za paso. Huyo akaja akasema mbona ana makasiriko sana, maisha magumu kote jamani. Huyo akaja akasema kwamba wataniua jamani mie. Huyo akaja akasema kwamba alomwambia mwenzie mbaya. Umeona DP yake jamani jinsi ambavyo alivyo. Eti alomwambia mwenzake mbaya, mmeona DP yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba napendaga sana reaction za Nandy kwamba anapoandikwa au kusemwa vibaya. Hii inadhihirisha utimamu wa afya ya akili alionao, na hii inaonyesha kuwa mtu aliyenaye kimahusiano au mume ni mshauri mzuri na yupo full package. Yaani anamdhibiti vizuri mke wake kuhakikisha kwamba haaniki madhaifu yake hadharani. Angelikuwa mwingine hakika angepromosha tusi hapo. Big up sana kwa Billnass. Unaona bwana. So huyu hapa ameenda mbali zaidi, yeye amempongeza Billnass kwamba bwana Billnass ndo anayehakikisha kwamba Nandy anakuwa vizuri hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba ifike kipindi tuache jamani, yani unamwambia binadamu mwenzio neno kali, huwezi kwamba huwezi kujua anajisikiaje. Watu wamekuwa kama wachawi siku hizi. Mwingine pia akaja akasema mtu aina hii anakuja kucomment ujinga kwenye peji yako, sio kosa lake, ni ugumu wa maisha. Umemfanya awe na makasiriko makali sana juu ya maisha ya watu wanayoyaishi. Mwingine pia akaja akasema kwamba comment yake ilijaa hasira mno, Nandy akajikuta akashindwa kujizuia. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza kenge imecheka. Yeye akaja akasema yani hasira za maisha hizo jamani. Kwa sababu kwamba ukiona ukaona ajicheke tu msanii wa watu. Yeye akaja akasema mbona kama mtu na shoga yake, mbona hamjui utani jamani. Kwa sababu kwamba maskini Nandy hata hajajibu vibaya, kacheka tu kumuonesha dharau kubwa mno. Jamani watu hapo kimya, kwa rezima hawataki baya na mtu. Yeye akaja akasema imebidi Nandy acheke tu maskini. Kasa kwamba vijana tafuteni hela mpunguze makasiriko yasiyokuwa na vyanzo na tatizo. Mwingine pia akaja akasema labda ni ex wa Billnass huyo. Akaja akasema kwamba wasitukane uumbaji wa Mwenyezi Mungu jamani, nani kaona jua kali tamthilia kwa kina mama Semeni leo. Yeye akaja akasema yani mtu kaamka asubuhi kaamua tu kwenda kumtukana Nandy bila kosa lolote. Akaja akasema kwamba wasanii wapewe mishahara jamani. Kwa sababu kwamba stress zake aje kumalizia kwenye peji za watu jamani.
Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nimecheka mpaka nimecheka tena. Kwa sababu kwamba ila huyu ex wa Billnass naye ana makasiriko ya kuachika hata kwamba yatawaua hawa dada zetu. Mwingine akaja akasema kwamba anayemsema mwenzie ni huyo hapo, macho kama fundi saa ama. Yakaja akasema kenge huyu kweli, au sio? Yakaja mwingine akaja akasema kwamba Bifau imebidi tu ajichekeshe maskini. Yakaja akasema kuna watu na makasiriko na swaumu hii jamani. Mwingine pia akaja akasema huyu pengine ni LGBTQ. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama yake kwamba manake hapo Nandy imebidi tu acheke. Akaja akasema waja wanatabu sana. Kwa sababu kwamba sasa kafanyaje hadi umwambie hivyo mwenzako jamani, hadi mwenyewe kaamua tu acheke maskini. Da, wanaista wametushinda tabia. Mwingine akaja akasema kwa uzuri ni mzuri lakini too much filter, kwa kiasi wa ukaze macho ujue ni yeye. Kwa ufupi huyo kwenye picha sio Nandy. Uzuri huu hana, japo yeye ni mzuri kwa upande wake, lakini uzuri wa kufikia hapo kwenye hiyo picha hana. Akaja akasema ila huyu Happy au sikute hana bando na anatumia wifi ya shemeji. Akaja akasema huyo aliyemwambia Nandy sio mzuri, ukimtazama huenda amepiga picha nusu, amepiga nusu nusu, kama ana ulemavu wa miguu hivi. Au sina au snap cha jamani sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Bongo watu wanasumbuliwa na njaa, wana hasira mno, wana hasira, wana hasira, hasira sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.